Ya Maafa, Ofisi ya Waziri Mkuu imeanza kutekeleza mpango mkakati wa kudhibiti mwingiliano wa magonjwa baina ya wanyamapori, mifugo na binadamu kwenye maeneo ya pembezoni yanayopakana na maeneo ya ekolojia ya Hifadhi ya Taifa ya Arusha wilayani Arumeru. Kutoka Arumeru mkoani Arusha, Mwanaidi Mkwizu anaripoti.
Utekelezaji wa mkakati huo umeanza kwa mafunzo kwa wataalamu wa sekta mtambuka katika halmashauri ya Meru.
Hapa ni kuhakikisha kwamba basi wanyama wanaofugwa tuweze kutengeneza mazingira mazuri, basi wasiingie kwenye kule maeneo ya hifadhi, kwa sababu ikitokea wameingia kwenye hifadhi, unajua kuna baadhi ya wanyama tunaita ni reservoir, wanaweza kuwa na vimelea kwao isiwe shida, lakini wakija kuhusiana na wanyama wengine wanaweza kupata vimelea, lakini bado pia wanaharibu ekolojia. Kwa mfano wanyama wa porini wanapokutana na wanyama wanabadilika ile tabia yao ya asili. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hawa wanafugwa wamezoeana na binadamu, wale pia hawajazoea. Kwa hiyo lazima tukue na nani ili wanyama wa porini waendelee kubakia katika mazingira yao ya asili na wanyama hao waendelee kubakia katika mazingira yao ya kawaida ya kufugwa kama binadamu, kwa sababu.
Akizungumza na wataalamu walengwa mafunzo hayo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Meru, Mwalimu Zainabu Makwinya, amesema
Jukumu tutaachiwa sisi, si ndio? Kwa hiyo hili duara lililotengenezwa, rai yangu tushikamane ili tuweze kufikia malengo ambayo yamekusudiwa na serikali yetu ya awamu ya sita katika kukabiliana na majanga mbalimbali yanayotokana na magonjwa.
Bi Digna Masawe ni mratibu wa maafa katika halmashauri ya Meru na Bi Naima Temba ni afisa mazingira.
Mafunzo haya kwa sababu tunatakiwa tukatekeleze shughuli moja ambayo lengo lake ni kupunguza athari ya majanga mbalimbali hususan ya magonjwa katika jamii yetu. Tunaona kwamba itaturahisisha kabisa kupunguza gharama zile, ambapo kila mtaalamu tukiwa pamoja tukajadiliana na kutekeleza kwa wakati mmoja, tunaweza kuokoa gharama, lakini tunaweza tukarahisisha kazi ikawa rahisi katika kutekeleza kukabiliana na majanga au maafa ambayo yanaweza kujitokeza.
Most of kwenye ile cycle ya majanga huwa tunakimbilia kwenye kurespond, lakini kwenye mitigation na preparedness huwa hatuendi huko. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuona kwamba sasa tunaenda kwenye mabadiliko, kwamba tunaanza kujiandaa na kuanza kumitigate, then tutaenda kwenye kurespond, then tutaenda kwenye kurehabilitate. Sasa tu kujua, sababu kuna initiatives nyingi huwa zinafanyika nchini, lakini tunakuwa training kama hivi then ndio inaishiria tu hivyo. Nitaka kujua lifespan ya hii afya.